Tena sahii ni mimi ndiyo kiongozi ya vuguvugu ya vijana tujue gava. Mr. Speaker, vijana tujue gava. Vijana tujue gava.
Spika, kwani ni campaign?
Hiyo ndio slogan, Mr. Speaker. Hiyo ndio slogan, Mr. Speaker. Na mimi niko na sauti kubwa, sihitaji speaker, Mr. Speaker. Umejua hii speaker, Mr. Speaker, hata sijawahi penda kuongea nayo hapa. Mr. Speaker, tuko na vijana wetu hapa wanajiita ati one term. Kuna mwingine hapa anaitwa Shetani Lawyer. Ametoka kuongea hapa, speaker. Hao ndio wametuletea hii speaker, ati hii ndio development ya Siaya, sasa imeletewa Jacaranda sasa. Hii chukua hii kitu rudishie Orengo. Ambia Orengo Nywele Sosa amesema hii pesa yetu hatujengee nayo hospitali. Hatutaki speaker Jacaranda. Ati hii ndio development ya Orengo. Vitu kama hizi hatutaki, speaker. Mr. Speaker, mimi before niingie kwa mada. Before niingie kwa naleta kwani mwae nichagua.
Order. Member.
Yes.
Member.
Yes.
Inasemekana kwamba kipaza sauti yenye iko hapa ilikuwa zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Babu Owino, sio Orengo.
Hiyo ni one term. Hii ni pesa ya Wabukusu. Speaker, Speaker, order. Hii ni pesa.
Haya, endelea na mada, member.
Yes. Speaker, hii ni pesa yenye Sifuna alisanya huko Bukusu land. Imefika Jacaranda. Mr. Speaker, mimi nataka kuongea vitu chache, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kuongelea mambo machache hapa kwa sababu niko na haraka, niko na appointment, nimeitwa kwa bunge ingine. Niende nipeane direction. Kwa hivyo nataka kupeana direction hapa haraka. Mr. Speaker, kama ningejua wewe nani Bukusu nyamaza. Speaker, nyamaza, nyamaza. Pygmies nyamaza. Mr. Speaker, ningejua nitazaa mtoto yangu akuja aongee vitu za ujinga hapa Jacaranda, singezaa. Kama ningejua nitazaa mtoto anakaa kama Yesu Lawyer, hakuna haja nizae huo mtoto. Waje tu huo mtoto akae. Ndio kwa maana sina. Wewe uko nayo sasa hivi mtoto wako anakutaja, anakutaka kwa nyumba. Ongoja. Mimi sina mtoto, wewe uko nayo. Sasa hivi mtoto anauliza mama yangu ako wapi? Mama yako bunge la mwenye Jacaranda. Hiyo ni mama yake. So mimi naingia kwa mada, Mr. Speaker. Nimesikia watu wameuliza hapa, Mr. Speaker, mada imetolewa hapa, mada mzuri ya kwamba Rigathi Gachagua bado anatukumbusha kifo ya Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto pia ni president mjanja sana. Juu hajawahi respond vitu za ujinga kama hizo. Hajawahi respond. Sifuna anaongeanga, Ruto hajawahi respond. Kwa sababu Sifuna ni Bobi Wine wa Kenya. Huyo ni Bobi Wine wa Kenya. Hakuna mahali anaenda. Hiyo ndio mada. Hiyo ni mada. Hiyo ni mada. Sifuna ni Bobi Wine wa Kenya. Alafu Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, yeye naye ni Chiwawa. Yeye anabwega tu huko, lakini jina yake sasa hawezi simama hata mzee wa kijiji. Kwa hivyo Ruto hawezi jibu mwenye hawezi simama hata mzee wa kijiji. Na mimi naambia William Samoei Ruto, wewe pia unatuangusha baba yetu. Kama huwezi shika Rigathi Gachagua, tuambie sisi tumuende. Rigathi Gachagua anafaa sasa akuwa anapumzika pale pale Kodiaga. Na mimi siku yoyote nitasikia Rigathi Gachagua Ruto amemshika, amempeka pale Inda. Mimi pia nitaenda pale nipige polisi, niwekwe hapo ndani. Nipatane na Rigathi hapo na tupigane mangumi. Juu mimi najua hii Kenya mwenye anaweza nipiga naye sijui, lakini mwenye hawezi nipiga naye najua. Rigathi Gachagua hawezi nipiga. Huyo najua. Rigathi Gachagua hawezi nipiga. Na mkitaka kuamini ni ukweli, ile siku nitakutana na Rigathi Gachagua pale ndani, mkono ya koti ya Rigathi Gachagua mtakota hapa Jacaranda. Ndio mtajua ya kwamba nimeshinda huyo mtu. Mimi mwenye anaweza nipiga Kenya sijui, hata wewe unaweza nipiga. Lakini Rigathi Gachagua except one. Rigathi Gachagua hawezi nipiga. Na hiyo mambo yanatuambianga ati Ruto ndiye aliua Rigathi, aliua Raila. Mimi nataka kusema hapa leo. Kwa saizi tuko nyuma ya Raila, nyuma ya Ruto fully. Saa hii hata Rigathi Gachagua utuonyeshe video kama Ruto anapea Raila sumu amemshika hivi.
Maliza.
Hatuwezi nunua hiyo uongo. Si tushapenda Ruto bure. Raila alishakufa na spiriti yake imetuambia kwanza leo nimeota Raila. Ameniambia Wakenya wote ni wazuri except one, Rigathi Gachagua. Yes. So mimi naambia Wakenya hata ikue venye Rigathi Gachagua anatuambia ati kama Raila alishinda Moi, akashinda Kibaki.
Sasa Ruto atamuua jia nini? Wanang'ang'ania shamba gani na Ruto? Mwenye anaweza ua Raila ni mtu hapa juu, Rigathi Gachagua. Ndio kwa maana hajawahi enda matanga. Na mimi nasema hapa leo, ile siku ndaona Rigathi Gachagua anaenda kwa matanga ya Raila, mimi pia nitakuwa hapo. Asiokote mchanga wewe kwa mfuko.
Sawa.
Namalizia nikisema hivi, Mr. Speaker. Mambo ya at one time wanaenda Homa Bay. Mimi naambia watu wa Homa Bay, Bobi Wine anakuja hapo na squad yake yote. Bobi Wine anakuja hapo na ndoo. Na mimi naambia mtu wa Homa Bay, usiwahi uza miogo yako. Uuze miwa wala uchukue pesa uweke kwa hiyo ndoo. Usiwahi fanya kitu kama hiyo. Na tumeambia Sifuna, wewe juu ulitaka upresident, lazima usimame. Lazima tu usimame. Usiposimama, pesa yote yenye umesanya kesa lazima uturudishie. Lazima tu usimame. Yes. Kwa sababu hao viongozi wote kina Kalonzo Musyoka wanaogopa Ruto, sukuma nani Sifuna ndiye anasukumwa mbele ya jembe. Na Sifuna hajawahi shinda mtu yote Kenya.
Sawa, sawa, sawa.
Sifuna mwenye amewahi shinda tu ni mwanamke, hajawahi shinda mwanaume. Sifuna hajawahi shinda mwanaume. Hata hii senate yenye ako nayo Nairobi, alishinda tu mwanamke, hajawahi shinda mwanaume. Hata Wabukusu wenzai wanamsupport.
Vile time.